Haleluya, watu wa Mungu, tunawasalimu sana kupitia jina la Yesu Kristo. Tuanze na salamu ya kusalimia kwa jina la Yesu, kwa sababu kuna mtu alisema hawa watu mbona sionaki wakitamka jina la Yesu, hawa wanatamkaga tu maneno yao wanayoyajua, lakini hawatamkagi Yesu. Basi nikusalimie kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Tuko hapa tunataka kuongea kwamba kwa nini tunampenda kiongozi wetu ama Mbarikiwa. Kwa nini tunampenda? Ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha aliyoweza kuyafanya ambayo tunaona kabisa yanaendana na Biblia.
Naam.
Kwa mfano kama mimi nilikuwa sipendagi uovu toka zamani. Kwa hiyo nilipomkuta mtu kama huyu nilijikuta kabisa ni mtu ambaye napenda mawazo yake, ni vile anavyonipelekea kule kuninyima uhuru mwili, yani kuunyima uhuru mwili.
Mm, mm.
Nilivyoona napelekea huko huko, basi nilimpenda sana sana sana.
Amen.
Sasa niko na dada Modesta hapa, labda yeye nimuulize kwa nini Mbarikiwa anakuwa mkali, anakaripia. Labda wewe umeziona faida gani katika kule kukaripiwa?
Amen.
Ndio.
Nashukuru sana. Kwanza ni kweli nimeona faida nyingi sana za kukaripiwa, lakini najua Mbarikiwa anakuwa mkali ni kwa sababu anajua kuwa dhambi siku zote huleta mauti kwa mwanadamu, na dhambi siku zote ndo chanzo cha mateso yote yaliyo kwenye mwili au kwenye maisha ya mwanadamu.
Amen. Ndio.
Na asipokuwa, kama asingekuwa mkali, kwa mfano kama sisi wengine tulitoka tulikotoka, tulikuwa ni watumishi, tulikuwa na mtumishi hanaga kupangwa, ila yeye anataka awe anapanga, hanaga kukemewa, anataka yeye ndo awe anakemea watu.
Ulikuwa mtumishi nani?
Nilikuwa naitwa nabii na mwinjilisti, nabii na nikielekea kwenye uchungaji huko, lakini
Lakini nabii anayelala usingizi sana, hafanyi kazi wala hata kumpikia mume shida, yani ni mwendo wa kulala lala lala na kuwaza biskuti, nini kingine, mandazi, pipi, ubuyu.
subiri Bwana ataleta mandazi, pipi.
Ila ni nabii na anawatabiria watu kama mnavyotabiriaga, na watu yanakuwa ya kweli, ni hayo hayo na anawatabiria. Lakini angalia alivyotoka kule akaja, na kwa nini anampenda. Ndio.
Sasa kama Mbarikiwa asingekuwa mkali na angekuwa labda kama watumishi wengine ambao na wenyewe wangenichukulia kama mtumishi mwenzao, na uhakika mpaka leo nisingekuwa hapa nilipo leo.
Ndio.
Nilikuwa nabii, lakini nilikuwa kama mama alivyosema kwamba nilikuwa mtu wa kulala tu, lakini nilikuwa nabii, nilikuwa nimetanuka moyo, nilikuwa na moyo uliotanuka, nilikuwa nabii, nilikuwa na pumu, nilikuwa nabii, nilikuwa na vidonda vya tumbo, yani nilikuwa na magonjwa mengi sana.
Kwa ulishindwa kujitabiria wewe.
Nilikuwa nasema ni mwiba wa Paulo kama Paulo alivyosema.
Na mnavyosingizia.
Kwa hiyo kama asingekuwa mkali, yamkini yote hayo yangeweza kunikalia. Lakini unakuta ukali wake ni hapendi kumuona mtu anateseka. Na nakumbuka ninapokuja hapa aliniambia kabisa, yani aliniambia wakati nahamia Mbeya, nakumbuka neno moja aliniambia kabisa, mimi kuumwa hapana.
Ndio.
Yaani Modesto ukitaka kuhamia huku Mbeya kuumwa. Sasa sema huyu ananiambia kuumwa hapana. Sasa mimi nitazuiaje nisiumwe?
Ndio.
Ni kwamba yeye hapendi kuona mtu anaumia.
Ndio, ndio.
Hapendi kuona mwanadamu yoyote anapata shida. Hapendi kuona tunateseka, na ndio maana unakuta anakuwa mkali. Lengo lake ni ili aweze kututoa kwenye yale mateso, kwa sababu anachojua mateso mengi yanatokana na uhuru ule ambao mwanadamu amekuwa amejiachia yeye na kuwa huru, anataka awe huru, asisimamiwe, anataka yeye aende kokote kule anakotaka. Ninashukuru Mungu kwa mimi, kwa ule ukali wa Mbarikiwa umenifanya leo hii niweze kuwa hata na nyumba. Nimefika level ya linta sasa hivi, nimebaki tu kupaua kwa ule ukali.
Mtu nalala.
Na unakuta sikuachiwa kirahisi.
Nakumbuka siku ile. Nakumbuka kuna siku tulienda nyumbani hapo, kuna mahali tumejenga. Sasa hiyo nyumba wakati anafika mtumishi wa Bwana tukampa ili akae bure atulize mawazo yake.
Ndio.
Sasa akawa na ishi humo. Siku ya siku tumeenda kutembelea, bahati mbaya tunakuta tu kablanketi kamenyoka, tumechungulia dirishani saa 7 na mkeka kalala mtumishi saa 7 mchana.
Na mkeka.
We mbona kikosi kazi hatulalaki hivyo? Wewe inakuwaje unalala mpaka saa hizi? Ila alivyotuona tu kajivuta pembeni.
Dhambi nayo inadhalilisha.
Alafu mama ukasema cheki pastor, cheki mtoto wako alivyomkaka. Atakuwa ameenda wapi sasa? Baba akasema yupo humo, si unaona blanketi lilikuwa linaonekana hapo sasa hivi alionekana. Kwa hiyo tulikuwa na maisha ya ovyo sana, lakini ashukuriwe Mungu kwa kule kusimamiwa na ule ukali ambao baba anakuwa anatuonyesha.
Ndio.
Tunaona haonyeshi ule ukali kwa faida zake mwenyewe.
Yeah.
Mwisho wa siku faida tunakuja kuziona sisi. Kwa mfano kama mimi nakumbuka hiyo ni pamoja na mama pia.
Yeah.
Wote walisimamia kucha, yani kutaka ninunue uwanja.
Mm.
Lakini mimi kama mimi nilikuwa siwazi kabisa. Yani mimi nilikuwa nawaza ni kula tu na kuvaa sasa hivi.
Mm. Na kumtumikia Mungu.
Na nilipoona kwamba nimeshikashika tu hela, basi yani hapo ningekuwa nawaza vitu vingine kabisa. Lakini mpaka mwisho wa siku nakuta unaambia kwamba sasa hivi usitoe hata sadaka, ni bora usitoe hata sadaka, lakini nunua uwanja. Unakuta kule kwa kusimamiwa na kwa ukali yani kabisa, yani unaanza kumkwepa na mama kwamba sasa hapa sasa akiniona ataniuliza uwanja umeendaje, nikimwona baba ataniuliza kwamba imeendaje.
Mm.
Nilikuwa sijawahi hata kushika 100,000, lakini unakuta ule ukali wa kusimamiwa kwamba ni lazima uwe na kiwango kisichopungua 500,000. Hiyo ni balance, sio ya kutoa sadaka, sio ya kusema kwamba utatoa fungu la 10 50,000. Hiyo ni akiba tu ambayo unatakiwa uwe nayo ili uweze kumwabudu Mungu kwa uhuru hata likitokea lolote.
Mm.
Sasa unakuta ilikuwa ni ngumu. Mimi mchungaji ananijua kwa hivi anaongea ananijua mimi. Mimi sijawahi kushika hata 100,000 na niambia habari za 500,000.
Mm.
Kwa kweli nilianza kujibana kule kwenye kula, kwa sababu najua nikikutana na mchungaji ataniuliza kwamba sasa hivi una kiwango gani, na nikimwambia kwamba nina 20,000 ile ile itakuwaje.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku nilikuta nina uwezo wa kushika zaidi ya milioni kadhaa.
Mm.
Nikakuta nina uwezo huo, naweza kununua uwanja na uwezo wa kujenga. Yani kama isingekuwa ni kwa ukali wake, tungekuwa tunajiachia tu kama kawaida yangu, kula pipi, kula mandazi, yani tunyamanyama au tu, ingekuwa ni kawaida. Lakini unakuta ule ukali wake umeweza kunisaidia leo hii kuwa na hatua hii na hata kuonekana hivi ninavyoonekana.
Mm.
Lakini pia nilikuwa siamini kama kuna mtakatifu duniani.
Ah.
Yaani nilikuwa
Uh-huh.
siamini kabisa, na ndio kitu ambacho kilikuwa
Hapo ndo tulitofautiana hapo. Mimi nilikuwa siamini kabisa kwamba mtu anayeingia kanisani anaweza kutenda dhambi. Yaani nilikuwa siamini, na hasa dhambi ya uzinzi. Nilikuwa siamini mtu yeyote anayekanyaga kanisani kwamba anaweza akaenda kuzini. Yaani nilikuwa siamini. Hapo ndo tulitofautiana hapo, eh?
Mimi nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa najua kama uzini utakuwa na hasira, na mimi nilikuwa na hasira sana.
Na hasira.
Yaani nilikuwa ni mzee wa kukwazika sana.
Mm.
Na nakumbuka nilikemewa kwa staili ngumu sana. Kwa staili ngumu sana ili kwazika, yani nilikuwa ngumu sana mpaka nisema yani hapa, yani bora niondoke sasa kuliko kuniambia nisikwazike. Nawezaje sasa mimi yani kuto kukwazika?
Na nakumbuka nilikwambia kitu nilipokosana na watu fulani. Nikakwambia kitu, nikasema dada, jitahidi kushuka tu, we shuka ili uchukuliane nao. Ukasema nawezaje sasa? Nitachukulianaje nao? Nawezaje sasa? Lakini tunampenda kwa sababu, tunampenda Mbarikiwa kwa sababu anashughulika na mtu mpaka awe mtu halisia.
Sana sana sana.
Anatoa kiburi chote, hata kama ulikuwa huwezi kuchukuliana na watu, yeye anavunja hicho anavunja kiburi chote mpaka unabaki tu mtakatifu.
Kweli kweli kweli.
Una uwezo wa kuchukuliana na watu wote. Na hii inasapotiwa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, hii ni ile ambayo unakuta mtu anatenda dhambi, labda anaingia kanisani anazini. Sasa yeye akasema mimi sitaki kutengeneza kanisa la wazinzi, nataka nitengeneze kanisa ambalo anasema halina wa, Biblia inasema nataka kujitolea kanisa takatifu lisilo na hila wala wa.
Silo na wala
Kanisa ajitwalie, sio atalikuta mbinguni huko ndo watakako tufanya watakatifu.
Atachagua Mungu mwenyewe.
Hapa hapa duniani atajitolea kanisa takatifu.
Naam, naam.
Kwa hiyo ndio maana tunatengwa na vitu vingi sana kwa makusudi, ili Mungu apate kujitolea kanisa takatifu lisilo na wa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa nini anakuwa mkali sana? Anakuwa mkali sana kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na kuanzia mstari wa 9.
Naam. Ndio.
Anasema naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia.
Mhm. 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 Ndio.
Anasema sio kwamba sisemi msichangamane na watu hawa duniani hapa, ni hii Hii huku duniani.
Ndio. Mm-hmm.
Lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi.
Mm. Mm. Aitwaye ndugu.
Huyo mnayeabudu wote kanisa moja, huyo ni ndugu yako. Yaani aitwaye, sio mtoto wa shangazi, sio dada yako au kaka yako, watu wa imani moja, aitwaye ndugu, aliye mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi, mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Ndio. Mm. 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 Du.
Je, katika dunia hii, kwa sababu ukimkemea mtu tu anakwambia usimhukumu bwana, usihukumu.
Usije ukahukumiwa.
Wewe unahukumu, unamfanyaje? Mwache mtu aabudu, wewe hubiri injili, mtu ataokokaga mwenyewe. Injili ni nini?
Mm, mm,
Wewe hubiri injili tu bwana, mtu atajuaga yeye mwenyewe abadilike au asibadilike.
mm.
Lakini yeye ukali wake unasapotiwa na kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 ukianzia mstari wa 9, anasema msichangamane na watu walevi, mzinzi na nani, mwenye kutamani, mnyang'anyi.
Mm. Mm.
Huyo msichangamane naye kanisani. Akiendelea, akija ni mnyang'anyi sio vibaya.
Yes. Sio shida. Mm.
Akija ni mnyang'anyi, lakini akiendelea na unyang'anyi,
Sio shida. Mm. Miaka inaenda, miezi inaenda, anaendelea tu, anaendelea tu, hapo ndo palipo na tatizo.
hapo ndo palipo na shida hapo.
Mm.
Lakini sasa unakuta mtu anapoendelea unasema tu miaka inaenda, mwache tu hivyo hivyo, atabadilikaga, mwache hivyo hivyo.
Yaache magugu na ngano yakuwe pamoja.
Hii dunia inajificha hii, yaache yakuwe kwa pamoja. Lakini sasa unaona hapa anasapotiwa, anasema msichangamane hata kula musile naye.
Ndio, ndio.
Kama Mbarikiwa basi bado ni mpole.
Kwa kweli, kwa kweli.
Bado ni mpole. Kama anafukuza tu, bado ni mpole. Kwa sababu Biblia imesema hata kula usile naye.
Mm.
Hata chakula wakiweka mezani, huyo achana naye, usile naye. Wewe bora ujikatie ka chakula kako, wewe nenda kakae mahali kuliko changamane na mtu wa namna hii.
Mm.
Kwa hiyo tunaona ukali wake unasapotiwa sana
Angefika huku si ndo angesema sasa anajifanya sasa anajifanya yeye nani hawezi kula na mtu kama huyu.
na mtu mwingine.
Alafu kuna vifungu vya Biblia kwambia wakati Yesu alikula na wenye dhambi. Biblia inasema kina Zakayo alikula na kina Zakayo wenye dhambi. Yeye nani anajifanya? Lakini huku sasa yani hata kula nao
Usile.
kwa kweli.
Hata Daudi hapa anazungumza.
Nasemaje?
Daudi anazungumza pia katika Zaburi nafikiri 119 mstari wa 63.
Mm. Naam.
Anasema mimi ni mwenzao wa watu wote wakuchao na wale wayatiio mausia yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuja kanisa, huyu Daudi anasema mimi ni mwenzao wa wale wakutiio, wanaotii sheria za Mungu.
Na wala wakucha. Mm. Mm. Amen.
Mimi ndo mwenzao. Lakini wewe mwingine nitakwambia usifanye hivi na hivi kwa sababu hatuko mlengo mmoja. Hatupatane. Mimi nilikuwa sipatani na Mode hapa. Sio kama nilikuwa sipatani naye hivi hivi, malengo yalikuwa tofauti.
Kweli.
Huyu anawaza huku na huyu anawaza huku.
Kweli.
Lakini saa hizi unakuta kabisa hata tukikaa watu wanasema mnafanana.
Mm.
Yaani kwamba hata sauti mkiongea mnafanana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari mawazo yamebadilika, yamekuwa mamoja.
Amen. Amen.
Tayari mimi ni mwenzao wa kutiio.
Mm.
Wale ambao tunatii pamoja basi tunakaa kirafiki kabisa.
Amen, amen, amen.
Haijalishi huyu ni nani, huyu ni nani. Siwezi kujitenga kwamba mimi mama mchungaji, yani nijitofautishe na watumishi wa Mungu hapa. Bado hapana, kwa sababu mawazo yakiwa mamoja tayari sisi ni wamoja.
Kweli kweli.
Haijalishi huyu mtu yuko kwa staili gani.
Naam.
Kwa hiyo tunampenda kiongozi wetu kwa makusudi kabisa, kwa sababu katutoa katika fikra mbaya na kutuleta katika fikra nzuri.
Mm. Naam. Mm. Amen sana.
Kama fikra aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu hapa, ile ya kujitenga peke yake, hataki umsogelee, basi hata kumsalimia ilikuwa ni shida
Kwa kweli watu walikuwa wananiogopa sana. Nilikuwa na sura ngumu sana.
ngumu ngumu, mpaka watu wakitoka huko sehemu mbalimbali wakija wamsalimie, oh, mtumishi wa Mungu, wanamkwepa mbali kabisa kwa sababu amenuna afu ni nabii.
Mm.
Lakini sasa vyote vile vilishushwa kabisa, vikaondolewa kabisa.
Naam.
Leo hii kabaki kuwa mtu wa watu.
Mm.
Nini unampendea nini Mbarikiwa wewe? Mbona mkali sana? Kwa sababu kuna siku alikukaripia, ulienda hadi kuimba wimbo nashukuru.
Aufiti. Nashukuru
Nashukuru hata kama sijui nita nini.
kwa kweli. Hata kama nitaondoka, hata kama nitajaondoka mikononi mwako Baba yangu, Ni kweli kabisa, nilikuwa sina asilimia kabisa za kuwepo. Nilikuwa sina kabisa asilimia za kuwepo, lakini kwa ule ukali wake na kule kunikaripia na kunipanga inanifanya leo hii nijifurahie.
Ndio.
Nafurahia kuongea na watu, nafurahia, unajua na kwenye hata kama mtu ukiwa unanuna nuna unaweza kujua labda huyu mtu ananuna labda ni upako, lakini kunakuwa na dhambi ndani yake, na ndio inayomfanya anakuwa anajichukia, hata kwa anaona kama watu nao wanamchukia, lakini kumbe amejichukia mwenyewe.
Ndio.
Lakini ninashukuru sana kwa sababu siku zote alikuwa ananiambia sema nataka uwe baraka. Nataka uwe baraka kwa watu. Ni ngumu sana kukutana na mchungaji anayekuambia kwamba nataka uwe baraka kwa watu. Kwa sababu mimi nimewahi kukaa kanisa fulani, mchungaji anakuambia kwamba haitakiwi uwe karibu na watu wangu, utaiba watu wangu, utaenda kufungua kanisa mahali pengine. Lakini unakuta baba alikuwa ananiambia kwamba
Watu ni wa Mungu, ni wa mtu.
utaenda kufungua mahali pengine. Lakini baba ananiambia kwamba nataka uwe baraka kwa watu. Wewe unakuwa mtu gani tu wewe ambaye ni wa kununa nuna tu na lilo libaya. Yaani alinikemea vya kutosha, na sio kama baba ananikemea baba ni kwa asili, na watu wa mtandaoni wote wanajua, mpaka walipokuja kwenye kongamano walisema Damod bado upo kanisani? Nasema nipo, nitaenda wapi? Nitaenda wapi kwingine? Kwa sababu naona kadi anavyozidi kunikemea, nikifuata tu kama kiniambia ikiacha, nikiacha baadaye nakuta ni najifurahia mimi mwenyewe, najisikia vizuri mimi mwenyewe. Nilikuwa siamini kama mwanadamu anaweza kuishi bila kutenda dhambi, na ndio kilichokuwa kinanifanya niogope kuja kikosi kazi. Yaani kwa semani mchungaji huyu anaonekana mkali, alafu anaonekana hana mzaha na dhambi.
Mkali. Na
Sasa mimi nitawezaje?
sijui anaishije na mke wake.
Nilikuwa sema anaonekana ni mkali huyu. Ya, mimi yani nadhani siwezi kabisa. Lakini watu wa Mungu, ninampenda sana baba yangu na mama yangu. Nawapenda kuliko hata maisha yangu mwenyewe. Yaani nawapenda kuliko maelezo, na kilichonifanya niwapende zaidi ni kule kunikaripia na kunikemea, kwa sababu wengi walikuwa wanaona tabia zangu zilivyo mbaya, walikuwa wanashindwa kuniambia. Na hizo tabia ndo zilizokuwa zinanifanya niwe na magonjwa, na hizo tabia ndo zilizokuwa zinafanya niwe natunza vitu vingi sana moyoni na moyo utanuke. Lakini kule kunikaripia kwamba hapana, hautakiwi kuwa hivyo, hautakiwi kuwa mtu wa kukwazika kwazika. Sasa angalia, nikikwazika naye umia ni nani? Unakuta mwingine amenikosea, simwambii, na kwazika mimi, tayari moyo wangu unakuwa unapata shida na moyo unakuwa unauma sana. Lakini pale ambapo anakuwa ananikemea na kunikaripia, leo hii nakuta najifurahia, nikimuona mtu nakuta ni natabasamu yani kutoka ndani na najisikia vizuri, yani najisikia vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndo sababu zinazonifanya nimpende baba yangu, na ziko nyingi nyingi sana, nikisema tuziseme basi hatutaweza kumaliza muda. Hatutaweza kumaliza muda kabisa, wasije katuonea huruma watu wasema sijui washirika wake wanaishije. Watakuwa wanatia huruma sana. Ukiziangalia sura zetu za kutia huruma, sio sura za kutia huruma kabisa. Tunampenda sana. Yaani niseme na hasa mimi nawapenda sana wazazi wangu, nampenda sana baba yangu sana sana sana, na sababu za kumpenda ni ule ukali wake. Kama singekuwa mkali kwangu, nisingeweza kuishi naye na sikuweza kabisa kukaa chini ya wachungaji wengine. Usingekuwa ule ukali wake, nisingeweza, kwa sababu naye ningemuona naye ni mpigaji kama wengine.
Kiburi.
Lakini vile ambavyo naona ananikaripia, nakuwa nasema kabisa huyu ameamua kabisa, hana mzaa, ameamua
Anataka kutengeneza kanisa takatifu.
lisilo na waha. Na najua kabisa kuwa ananitakia mema, kwa sababu naona ananikaripia. Nikikaa pale nakuwa naona sioni badiliko, lakini nikitoka nakuwa naona badiliko. Kwa hiyo nawapenda sana wazazi wangu kwa sababu wanakuwa wananiwazia mema, na ukali wake ni kwa sababu hapendi kumuona mwanadamu anaumia, na anajua chanzo cha kuumia mwanadamu ni ule uhuru ambao anakuwa anajiachia nao. Amen.
Yaani watu wa Mungu, sisi tunamshukuru Mungu sana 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 kwa sababu tumepata mtu sahihi.
Sana sana.
Yaani kwa sisi mtu ambaye anatutenga na mambo ya anatutenga na mambo ya hovyo hovyo.
Na uovu.
Kwa sisi wengine tunamshukuru Mungu sana kwa sababu sioni nyongeza ama hatuoni nyongeza kwenye chipsi, hatuoni nyongeza kwenye kuku, hatuoni nyongeza kwenye chochote, kwamba huku tukila tunaweza tukajisikia vizuri, bali tukiishi maisha ambayo yanapaswa kuishi, hayo ndo tunasikia vema sana, na siku zote huwa tunakuwa tunacheka kwa sababu ya hayo maisha tu.
Na sana sana. Hakuna. Hakuna. Naam, naam. Haleluya.
Kwa hiyo tunampenda sana kiongozi wetu, au tuseme basi, tuseme hivi, tunampenda Yesu kupitia kiongozi wetu, kwa sababu hapo amchelewi kusema hajataja Yesu.
Sana.
Tunampenda Yesu, tunampenda Mungu kupitia kiongozi wetu aliyetupa.
Ndio maana nimesema tukitaja sababu mama hatutamaliza. Leo nilipokuwa kwenye maombi nikasema, Mungu, mimi nampenda babangu, Ni kwa sababu amenifanya mimi ni, yani yeye ni sababu ya mimi kukujua wewe. Kwa sababu pamoja na kwamba nilikuwa nasema ni nabii, lakini mimi sikukujua Mungu.
Kabisa kabisa. Nabii.
Amekuwa sababu ya sisi kumjua huyu Yesu, na ndio maana tunamthamini na tumeona kweli hicho alichotujulisha huyo Yesu, tumeona ana msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu, na ndio maana na nikasema tu kabisa kwamba Mungu, yani nilikuwa najihukumu mwenyewe sasa hivi, nilikuwa kwenye maombi ya Mungu hivi nakosea ninaposema kwamba huyu mtu ana thamani sana kwenye maisha yangu. Nasema hapana, sikosei, ni kwa sababu amenifanya nikujue wewe, ambaye na mimi kukupata wewe naona nimepata kitu cha thamani kuliko chochote.
Kabisa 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 kabisa.
Naam.
Basi watu wa Mungu, tusiwe na maneno mengi sana. Nafikiri tutakuja sana ili kueleza tu wokovu halisi, watu wasijifiche fiche tu kwenye dini kwamba dini ni kama kichaka cha kujifichia tu.
Hapana, hapana, hapana.
Dini ni sehemu ambayo ya kusafisha watu wanaotakiwa.
Naam.
Kwa hiyo inakusanya watu wote, lakini elimu zinazoendelea kazi yake ni kusafisha. Kama hiyo takataka inagoma, unasafisha inagoma, basi ni kuitupa nje. Hata mashine pia ikisagasaga vya kusaga, ikiona hiki kitu ni kigumu, hakisagiki, inakitupa nje ama inakibakisha.
Ameni. Naam, naam.
Kwa hiyo sisi tuko hapa, tunamshukuru Mungu sana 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 kupitia mjori wake ambaye ametusaidia na kutushika mkono mpaka tuko na hatua hii.
Sana. Sana.
Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.
Amen.